Kazi ndio kwanza imeanza. Awali ya yote, nipende kutambua uwepo wa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo, na si mwingine ni mkurugenzi wa wanachama wa Simba Sports Club, mzee wetu Hamis Kisiwa. Lakini nitambue vile vile uwepo wa viongozi wa Simba wilaya mbalimbali za Dar es Salaam ambao wako hapa, pamoja na viongozi wa matawi mbalimbali ya Simba Sports Club, pamoja ni kwao kesho afahamu kabisa anakwenda kucheza na nani. Na uzuri ni kwamba matawi yote, kwa maana timu zote shiriki zimealikwa hapa. Kwa hiyo kila mmoja atafahamu anakwenda kucheza na nani na atakwenda kuwaambia watu wao. Lakini wito wetu ni mmoja, usilete mamluki kwenye hizi mechi. Wito wetu ni mmoja, usilete mamluki kwenye hizi mechi. Ni mechi za wanasimba, ni mechi za kujifurahisha, ni mechi za kuenjoy, ni mechi za kufurahia sisi kuwa timu pekee Afrika Mashariki na Kati inayoshiriki michuano ya Super League. Kwa hiyo hotuba nyingine baadaye pamoja na tambo na mikwara zitakuja muda si mrefu, lakini kwa sasa tuchezeshe draw yetu ili tujue nani anakwenda kucheza na nani. Na namna ya kuchezesha, mgeni rasmi wetu mzee Kisiwa atanyanyua kimdoli cha kwanza, chungu namba 1. Hiyo itakuwa ni mechi ya kwanza. Alafu kutoka tawi la Nevada atachagua kichungu cha pili, maana yake aliyechaguliwa kwenye kichungu cha kwanza atacheza na aliyechaguliwa kwenye kichungu cha pili. Mzee Kisiwa atanyanyua tena kutoka kichungu cha kwanza, kumradhi, imeenda hiyo. Alafu kichungu cha tatu tutatoa timu nyingine, hiyo itakuwa ni mechi ya pili, mdogo mdogo mpaka timu zote zitapata wawakilishi. Na baada hapo tutakuwa tumeingia hatua ya robo fainali na hatimaye nusu fainali, fainali, na mshindi atapata zawadi ya kombe la Super League. Kwa hiyo mzee Kisiwa, tuanze shughuli yetu.
Rabek.
Bismillah, tuanze mechi timu ya kwanza.
We kumekucha, kumekucha, wana Simba wanangu.
Kwa hiyo chukua chungu kimoja. Kimoja tu.
We kumekucha, kumekucha, wana Simba wanangu. Kumekucha, kumekucha, wana Simba wanangu. Ayebo yebo na hivyo hivyo, iga upe, yebo yebo na hivyo hivyo. Ayebo yebo na hivyo hivyo. Ucheza kuvimba vimba, mwanangu anavimba.
Niitangaze. Nigeuze. Kamati ya roho mbaya. Ngoja subiri.
Mechi ya kwanza itahusu kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya atakwenda kucheza nguvu moja. Hamwezi kutengeneza nguvu moja kama hamtakuwa mnafanya shughuli mbalimbali za kijamii za kuwaweka pamoja. Na miongoni mwa shughuli za kijamii ni hili bonanza ambalo tumeliandaa, na kesho wana Simba tunakwenda kukutana hapo kwenda kufurahia. Sasa tutakuwa na shughuli mbalimbali pale Coco, ikiwemo burudani, chakula, vinywaji.